Ona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi, wavuvi wa samaki wa baharini. Kando kando ya bahari ya Galilaya, Yesu aliwaona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi, wavuvi wa samaki wa baharini. Bwana Yesu akawaambia, geukeni mnifuate, acheni nyavu zenu zote. Nao hawakubisha wakamfuata Simoni Petro naye Andrea. Nitawafanya wavuvi wa watu mkinifuata. Hata na leo tumeagizwa, twendeni tukaiangaze nuru, tuache uzembe. Bwana Yesu akawaambia, geukeni mnifuate, acheni nyavu zenu zote. Nao hawakubisha wakamfuata Simoni Petro naye Andrea. Nitawafanya wavuvi wa watu mkinifuata. Hata na leo tumeagizwa, twendeni tukaiangaze nuru, tuache uzembe. Akaendelea mbele akawaona na wengine wakitengeneza nyavu. Hao walikuwa wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohana nduguye. Yesu akawaita, njoni kwangu. Mara wakaondoka wakamfuata. Akaendelea mbele akawaona na wengine wakitengeneza nyavu. Hao walikuwa wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohana nduguye. Yesu akawaita, njoni kwangu. Mara wakaondoka wakamfuata. Bwana Yesu akawaambia, geukeni mnifuate, acheni nyavu zenu zote. Nao hawakubisha wakamfuata Simoni Petro naye Andrea. Nitawafanya wavuvi wa watu mkinifuata. Hata na leo tumeagizwa, twendeni tukaiangaze nuru, tuache uzembe. Bwana Yesu akawaambia, geukeni mnifuate, acheni nyavu zenu zote. Nao hawakubisha wakamfuata Simoni Petro naye Andrea. Nitawafanya wavuvi wa watu mkinifuata. Hata na leo tumeagizwa, twendeni tukaiangaze nuru, tuache uzembe. Bwana Yesu akawaambia, geukeni mnifuate, acheni nyavu zenu zote. Nao hawakubisha wakamfuata Simoni Petro naye Andrea. Nitawafanya wavuvi wa watu mkinifuata. Hata na leo tumeagizwa, twendeni tukaiangaze nuru, tuache uzembe.